Amina huku. Nani amia mimi? Nani amina hapo?
Shemeji. Ah, mambo. Karibu bwana. Mke wangu. Mambo vipi? Sawa. Karibu sana. Asante. Mke wangu.
Labeka.
Njoo upokee mgeni hapa. Vipi shemeji? Hatimaye umepajua kijijini kwetu. Hata hivyo nimeulizia sana mpaka kufika hapa. Karibu sana. Dada.
Karibu.
Asante za sasa hivi.
Unajua umenichosha wewe.
Kwa nini?
Kwa mwenyewe unaelewa mikiki mikiki yako.
Mbona simple tu. Eh? Hapo isitoshe unajua ni muda mrefu nimekumiss kiukweli.
Wewe umeanza mambo yako hayo.
Mbopo kesho.
Achana naye bana, msumbufu, atatuharibia starehe zetu.
Haya bwana, ila nimeenjoy sana kiukweli. Nipe ratiba yako ya leo inakuwaje?
Ratiba yangu ya leo mi nipo hapa.
Mke wangu. Mara zote huwa nakwambia na namwambia pia. Nikiongea waga mnaniona mbaya kama jina langu lilivyo. Mnaona leo ninavyonipata aibu mimi hapa.
Mi sijui. Afu isitoshe mume wangu, mwana yule sio mtu mdogo. Eh? Yule ni mtu mzima na anajitambua. Eh? Na mimi sihitaji nikimfuatilia sana tusije tukagombana.
Mke wangu. Ina maana wewe hujijui kama wewe ni kichwa cha hii familia hapa nyumbani. Katika vitu ambavyo vinifanya nikuoe, kimojawapo ni huo msimamo ambao uliokuwa nao. Sasa kama unashindwa kulisimamia swala dogo kama hili, kweli utaweza kusimamia watoto mimi nikiwa sipo katika ulimwengu?
Mume wangu, ushasema watoto. Yule si mtoto.
Yule ni mtu mzima na ana akili yake timamu. Tumeelewana? Na mimi sio kwamba nashindwa kufanyaje kumfuatilia. Naweza vizuri, lakini najua sisi mawifi hatupatani. Kwa hiyo sihitaji kumkunja samaki aliyokuwa mkavu.
Sawa, haya mpigie.
Hapatikani.
Unapatikana? Ah.
Naam.
Waseme.
Naam.
Vipi bwana? Mambo vipi?
Safi.
Tamam.
Safi sijui.
Ndio.
Za saizi dada?
Safi.
Naam.
Sasa nataka nikutembeze tembeze kidogo ukione kijiji chetu.
Naam. Sawa.
Ubaya, habari yako?
Nzuri, kwema.
Nzuri, sijui wewe na mke wako.
Salama, vipi nyumbani wazima?
Kaka samahani, unijui na mimi sikujui. Ila nilikuwa naomba nikuulize swali.
Dadi, mwachana naye.
Naam. Hem tumsikilize bwana. Dadangu, wewe uliza tu bila wasiwasi wowote.
Hivi ni kwa nini wanaume mliambiwa muoe wanawake wanne?
Aha. Mimi ninachoamini dada yangu, cha kwanza kabisa kikubwa tunahitaji nyinyi kuwa stili. Hilo ndo jambo la kwanza muhimu kubwa. Alafu la pili ninachoamini kwamba nyinyi mpo wengi kutuzidi sisi. Mimi ndo naona hayo ni mambo mawili makubwa yaliyoorozeshwa.
Ubaya, mimi ninachohitaji kwako ni stara aliyozungumzia ndugu yako na si kitu chengine. Na usione kwamba nakutongoza ukadhani labda mimi ni malaya. Mimi sipo hivyo, ila tu nahitaji stara. Najitunza siku zote, naepukana na uzinzi, ili mradi niolewe na wewe. Ubaya, na siku yote ikaja kutokea mimi ni kazini, dhambi hii utaibeba wewe huko akhera. Mimi haitanihusu, maana nilishaongea sana kuhusu hili jambo, lakini mwenzangu haunielewi.
Bravo, ondoka.
Mama. Mimi kuna jambo kidogo linanitatiza. Na jambo lenyewe linamhusu yule binti tuliokutana naye. Nilishe kumsikiaga ustazi mmoja akisema kwamba hii dunia ni starehe na hakuna starehe iliyokuwa bora kama kumpata mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Mama, yule mdada tuliokutana naye muda ule, kwa mimi ninavyomuona ni mwanamke bora sana katika wanawake aliotajwa au na huyo ulamaa. Mimi naweza nikamwona yeye yupo kwamba anastahili kuwa mwanamke wa mtu, tena mwanamke mtu wenyewe bora kama wewe vile, kwa sababu mama, mimi nahisi wewe umepitia madrasa hizi, unajua mwenyewe, unafahamu pia, unaelewa nini maana ya kufunga ndoa nne, yani kuoa wanawake wanne, na imani wewe unaliweza hilo swala. Sasa sijajua kwa nini unamkwepa kwepa yule dada.
Mwamu. Watende si mwanamke mbaya. Watende ni mrembo. Lakini ibada ya wake wawili mpaka wanne
Inahitaji zaidi hekima na busara kuliko kitu kingine chochote. Unamwona dada yako huyu, mimi nimeanza naye nikiwa sina chochote katika maisha. Ukiniona mimi mafanikio yangu 75% nyuma yake kuna mke wangu, kuna jambo alilifanya mpaka mimi nikafanikiwa. Mimi nimemuoa huyu nikiwa sina chochote. Na unaona hapa tukitoka asubuhi, jembe yeye mbele, jembe mimi nyuma. Hivi hizo eka 5 za miwa nilizokuwa nazo ndio tayari nianze kusahau wema, kila kitu ambacho nilikifanya na mke wangu nikamtafutia mke mwingine. Huko ni kuitafuta vita, kuitoa nje, kuingiza ndani. Lakini pia sikuwagi kuona ubora wangu kwa Watende. Najihisi mimi ni mume bora kwa mke wangu, lakini kwa Watende nahisi kuna mwanamume bora ambaye amenizidi mimi ubora, ndio anayetakiwa ampate Watende, si mimi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Sio mara moja, mara nyingi Watende wanazungumza lile habari ambazo amelizungumza leo, analizungumza lile jambo ambalo amelizungumza leo, lakini hakunaga siku Watende aliniambia hizo habari nafsi yangu ikampokea kama mke kwangu. Mara zote anaongea, najaribu kutafakari, najaribu kulazimisha moyo ili mradi nimpe hiyo stara anayohitaji, lakini moyo wangu umchukulie Watende kama mwanamke. Hivi nikimuoa nafikiri nini kitakachofuata?
Hapo ni mkanganyiko. Ila mwamu, kitu ambacho mimi kilikopo kinachonifanya mpaka kimenigusa sana kwa yule dada, yale maneno aliyokuambia wewe. Ana maneno mazito sana. Kama amekuachia dhima kubwa sana na ipo juu yako. Wewe huoni kama una kesi baada ya kujibu huko? Kama ndo ukifika kweli ahera.
Kuna vitu viwili tu bwana shemeji ambavyo huwa havijifichi ndani, ni upendo na chuki. Upendo wa Watende kwangu mimi nauona zaidi ya vile ambavyo wewe umeuona, lakini mimi simpendi kama mwanamke. Nikimchukulia Watende namchukulia kama dada yangu. Kwa hiyo siwezi kumuoa. Nikimuoa kwa sababu tu nataka nimuoe, atakachokiambulia katika ndoa ni mateso.
Kunaitwa kukurupuka, usikurupuke kwa. Mwamu, mimi nimekuelewa. Lakini mwamu, ndio na muda kama umeenda sana, leo tumekaa sana nje. Unaonaje tuzimezime moto twende ndani?
Mwamba.
Yeah.
Basi
Naam. Naam, basi.
asubuhi.
Sawa.
Sasa ni shamba basi.
Basi sawa.
Manake kwetu usipolima uli.
Za asubuhi.
Salama tu dada.
Chai nishakuandalia na miogo ipo hapo nimeifunika.
Basi sawa.
Mashemeji, kesho safari yetu moja.
Naam. Sawa, usijali. Mke wangu huyo.
Dadi, unakuja nyumbani kwetu bila taarifa?
Mke wangu. Yaani kwa miezi yote hiyo ambayo umekaa huku kwenu, mimi nikajua ukiniona labda utani wao, mume wako, utasema mume wangu nimekumisi. Mke wangu.
Kwa hiyo hata kama sijui nimekumisi, sijui nimefanyaje, ndio uje nyumbani kwetu bila taarifa? Kwenu hapa? Nakuuliza wewe, kwenu hapa?
Lakini mpenzi wangu, yaani nisikilize mke wangu. Eh? Wewe si mke wangu lakini. Alafu mimi nimekumisi, kuna vitu vingi inabidi tukae chini tuongee.
Yaani mijanaume mingine ya ajabu. Nipishege mimi nikapumzika, nimechoka.